DJ usizime, acha uendelee. Namuomba mzee wa maokoto apite meza kuu hapa. Meza kuu na ujumbe wako. Tuendelee na burudani. Yes. Wanapomaliza makofi kwao. Asante DJ, asante DJ, wanapomaliza. Maliza. Makofi kwao wanapomaliza. Jamaa amejitwalia akitukumbusha enzi hizo. Leonarda Mwagike ambaye ni mjumbe wa bodi ya ushauri ya wizara ili aweze kutupatia neno la shukrani kwa niaba ya bodi ya ushauri ya wizara. Karibu.
Na management kwa kazi kubwa ya kuhakikisha taasisi inatimiza malengo yake. Tunashukuru sana kwa pongezi zako hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako kuna mambo mengi sana ambayo umeyazungumza, lakini nitarejelea mambo mawili tu ambayo la kwanza umesema tuhakikishe tunatoa elimu bora, tuendelee kutoa elimu bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, la pili umesema tuhakikishe tunasimamia mradi wa ujenzi wa chuo cha TIA katika kijiji cha Kamala ili ukamilike kwa wakati. Kwa niaba ya bodi tunashukuru wageni wote mlioalikwa kuja kushiriki nasi katika mahafali hii ya 21, lakini ya kwanza katika kampasi ya Kigoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukutakie kazi njema na afya njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwake Daktari Leonarda kwa ajili ya maneno hayo ya shukrani kwa niaba ya bodi ya ushauri ya wizara. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania ambaye atamkaribisha mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wizara ambaye atakukaribisha wewe ili uweze kutoa tamko rasmi la kuvunja mahafali hii ya 21 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Asante sana MC, naomba nitumie fursa hii sasa kumkaribisha mwenyekiti wa bodi. Karibu sana.
Asante sana mtendaji mkuu kwa hili, kwa sababu mahafali yameundwa kisheria. Sasa kwa sheria hiyo hiyo ya 245 tutaomba mahafali haya yavunjwe. Karibu mgeni rasmi.
Kwa mamlaka niliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, natamka kuvunjwa kwa mahafali ya 21 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Kigoma.
Tuketi tafadhali, turudi kuketi kwenye viti vyetu. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ratiba inayofuata ni ya picha. Naomba zoezi hili lifanyike kwa haraka. Picha ya kwanza itakuwa ni ya meza kuu pamoja na wajumbe wa bodi. Wakati huo naomba wajumbe wa management ya TIA tuungane hapo, management ya TIA tuongezeke hapo kwenye picha hiyo ya meza kuu na wajumbe wa bodi. Wajumbe wa management, tafadhali tuunganike hapo kwenye hiyo picha. Asanteni. Na sasa niwaite wawakilishi wa mabalozi, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa chama tawala. Tuungane hapo, wawakilishi wa mabalozi, wawakilishi wa dini, viongozi wa chama tawala, tuungane hapo kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Subiri kidogo, anakuja pale mchungaji na kuja kujumuika hapo tupate picha ya pamoja. Mwakilishi wa mbunge, tafadhali ungana.